Yetu akuje tu tumuone.
UDA kitaandaa kura za mchujo mnamo tarehe 20 mwezi huu ili kuteua mgombea kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava, ambaye baada ya wagombea wanne wa chama hicho kushindwa kuelewana kuhusu atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mdogo wa mwezi Novemba tarehe 27. Kulingana na Jimmy Kahindi ambaye ni mwanachama wa bodi ya uchaguzi chamani humo, njia ya kidijitali itatumika kwenye zoezi hilo la kura za mchujo ambalo litaendeshwa kwa njia ya huru na haki. Mapema wiki hii, juhudi za Rais William Ruto kuwashawishi wanne hao kuafikiana kumuunga mkono mwaniaji mmoja hazikufua dafu, huku ikilazimu chama hicho kuandaa kura za mchujo. Wawaniaji wa tiketi ya UDA eneo hilo walihudhuria mkutano wa kuhamasishwa jinsi zoezi hilo litaendeshwa.
Elections. We are doing our election by use of our gadgets. These are gadgets which we have tested and we have used in other counties, and the election will be conducted on the 20th, and the results of the nominations will be known immediately after the election is done.
All of us unanimously agreed that we go for the IEBC register, not as opposed to the party register.
It is just a symbol or a situation whereby the party wants to give the Malava people a process or a situation whereby they can choose the most suitable candidate. And I hope that through this process we'll have the most suitable candidate.
The party is actually determined to deliver free, fair and credible election. I would really want to request the electorate to support the initiative, to come out and vote so that Malava can move forward.
I am certain I'm going to cling the flag, and I will urge my colleagues, the voters, and any other party who love the president and the party to support the cause.
Bado tukiendelea, mtazamaji, wakazi wa eneo bunge la Mwea kaunti ya